Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wizara ya Afya inayoongozwa na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli aliona mbali kwa kuipa wizara hii kipaumbele na kuhakikisha tunajenga vituo vya tiba nchini kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo tusisahau kwamba tumefanya kazi nzuri sana, na katika hili Mheshimiwa Ummy pamoja na timu yako kwa kweli mnafanya kazi nzuri katika kuhakikisha tunawasaidia Watanzania kupambana na janga la CORONA. Tunawapongeza. Mheshimiwa Spika, nimpongeze na kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa kuweka msukumo kwamba vita vya mapambano dhidi ya CORONA viwanda vyetu visibaki nyuma. Na katika hili Mheshimiwa Spika, niwashukuru pia wenye viwanda wameitikia wito wa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, kwa kipindi kifupi ambapo tumepata janga hili, ukiangalia katika viwanda vyetu ubunifu na uvumbuzi umeongezeka kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Spika, nyinyi ni mashahidi na Watanzania ni mashahidi. Vifaa vya kunawia, taasisi zetu za SIDO, TIRDO, TEMDO, baada ya kugundua kwamba namna nzuri ya kunawa ni kutoshika zile koki, sasa hivi tunaona kuna zile mashine unakanyaga sabuni inatoka, unakanyaga maji yanatoka. Hivyo vyote vimevumbuliwa na taasisi zetu za serikali pamoja na Watanzania. Lakini pia Mheshimiwa Spika, hii mashine ya disinfectant ambayo iko kwenye lango kuu la kuingilia hapa, ukienda SIDO sasa hivi zinapatikana kwa wingi. Tena ukipenda Mheshimiwa Spika, lango zote za Bunge tukitaka mashine kama zile tunazitoa SIDO. Kwa Mheshimiwa Spika, pamoja na janga tunalokabiliana nalo la CORONA, viwanda vyetu vinazidi kujitahidi katika uvumbuzi na ubunifu. Mavazi maalum ya wauguzi wetu, hospitali ya Taifa ya Muhimbili wamegundua vazi ambalo WHO wanalitumia duniani. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kuna ventilator. Mimi kesho kutwa naenda kukagua. Wamezindua ventilator, TMDA wapo wanaangalia kama ina miti viwango. Lakini ethanol, Mheshimiwa Spika, ukienda Trido, sasa hivi Trido wanatengeneza ethanol kutoka kwenye miogo ya wakulima wetu. Yale maji ukiosha miogo yana alcohol, wanaweka kwenye mtambo, tunapata ethanol, tunatengeneza sanitizer. Mheshimiwa Spika, wabunge wameonyesha konsani juu ya mambo ya vitakasa mikono, barakoa. Sasa ningependa kwa umuhimu wa Watanzania kujua, nitoe baadhi ya takwimu kuonyesha jinsi gani viwanda vyetu vinavyotoa mchango katika mapambano dhidi ya CORONA. Ni kweli mwanzoni vitakasa mikono vilikuwa bei imepanda sana, lakini baada ya hamasa kubwa ya serikali, sasa hivi uwezo wa viwanda vyetu kuzalisha ethanol ni lita 64,000. Lita 64,000 kwa mwezi, na viwanda vya sukari vitakapoanza kuzalisha mwezi wa 6 tutakuwa na ethanol ya kutosha nchini na ziada kwa ajili ya majirani zetu. Lakini hivi sasa tunachofanya ndani ya serikali ni kuhakikisha pamoja na uzalishaji uliopo tumelegeza import ya ethanol ili viwanda vyetu viweze kuzalisha sanitizer ya kutosha. Watanzania ni mashahidi, sasa hivi sanitizer zinaanza kupatikana, lakini hata bei itapungua kwa sababu ya uzalishaji mkubwa ambao tunaendelea kuusukuma. Mheshimiwa Spika, katika uzalishaji wa sanitizer pia tumeelekeza viwanda kutengeneza mililita 50 mpaka 100 ili Watanzania ni rahisi kuiweka hata kwenye koti na kuwa unajisanitize muda wote. Lakini ningependa kuwatoa wasiwasi wa Tanzania, tunazidi kuweka jitihada za kuhakikisha tunazalisha sanitizer za kutosha nchini, na sasa hivi uwezo wa viwanda vyetu 65 ambavyo vimepata kibali cha TMDA wanazalisha lita milioni 3.7 kwa mwezi na idadi hii inaongezeka. Lakini Mheshimiwa Spika, kwenye barakoa nimeleta barakoa hapa Mheshimiwa Spika. Hata hizi barakoa ambazo tunavaa zinatengenezwa hapa hapa nchini Mheshimiwa Spika. Hii barakoa ya blue hii ukiangalia chini imeandikwa PMCL. Hii kiwanda kiko Dar es Salaam. Kwa siku wanatengeneza pisi 30,000 na idadi inaongezeka kwa sababu tumefanya jitihada kuhakikisha malighafi wanakozitoa Uturuki, India zinakuja malighafi na vinatengenezewa hapa hapa. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna kiwanda kingine kinatengeneza barakoa ya namna hii.
Uwezo uliosimikwa ni barakoa pisi 100,000 kwa siku. Leo hii wako kwenye pisi 40,000 na inaongezeka kwa sababu tumefanya jitihada kwa kuwasiliana na nchi ambazo zinaleta malighafi ili zipatikane za kutosha tuweze kutengeneza barakoa hapa nchini. Lakini Mheshimiwa Spika, viwanda vyetu vya nguo sasa hivi tumeviagiza kutengeneza barakoa za nguo ili ziweze kuwafikia Watanzania kwa njia rahisi kupitia mtandao wa MSD. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, serikali inajitahidi kile inavyowezekana kuhakikisha vifaa kinga kwa ajili ya Watanzania vinatengenezwa kadri inavyowezekana hapa hapa nchini. Kwa hiyo ndugu zangu, kama walivyosema Mheshimiwa Mwigulu, nakushukuru kwa mchango wako. Ndugu zetu wapinzani, badala ya kuangalia hii ni fursa ya kufanya siasa na kupotesha umma, mjikite kwenye mambo kama haya. Yaani mnaishauri serikali tutumie mkakati gani kuhakikisha uzalishaji katika viwanda vyetu unatosha ili Watanzania waweze kupata malighafi ambazo tuna uhakika nao kwamba zimetengenezwa kwa mujibu wa usalama na ulinzi wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, mimi mengine nitayaongea katika bajeti yangu ya Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini ningependa kupongeza sana Mheshimiwa Ummy, Waziri Mkuu wetu, Makamu wa Rais pamoja na Rais wetu, hawalali wa kila siku wanatupa maelekezo jinsi ya kuhakikisha tunawasaidia Watanzania.
Asante sana. Asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri na tunakupongezeni sana.
Kuna suala hili la mazishi, Mheshimiwa Spika, nakubaliana na Mheshimiwa Hasna Mwilima, hii siyo Ebola na changamoto iliyotokea hata miongozo, kwa sababu huu ugonjwa sayansi yake bado ni mpya, kwa hiyo kila siku kuna new information. Kwa hiyo tunalipokea, tutaendelea kulichambua na kulifanyia kazi. Na jana kwa mfano pia kulikuwa na maiti moja, nikaucheki na wataalamu wangu turuhusu kusafiri, lakini wakanishauri, mheshimiwa, kuna baadhi ya nchi imeonekana kwamba kuna watu wamekuwa contaminated wakati wa kuhendo, wakati wa kusafirisha na wakati wa kuzika. Lakini tunalipokea Mheshimiwa Spika, kwa sababu Watanzania pia wanapenda kuzika wapendwa wao katika maeneo ambayo wanajua wataenda kila mwaka kwenda kusafisha makaburi, kwenda kuwatilia ubani. Kuhusu elimu, tumepokea ushauri, tutaendelea kutoa elimu kuhusu corona. Tumeanza kutoa vyombo kupitia vyombo vya habari elimu ya afya kwa umma, pia tumetoa kupitia TV na radio na social media. Na kubwa amelisema Mheshimiwa Oscar Mukasa na wewe Mheshimiwa Spika, it's about kubadilisha tabia. Na mimi niseme waheshimiwa wabunge, corona itakuwepo, lazima tujifunze kuishi na corona. Na kubwa ni kutokuwa na hofu, bali kuchukua tahadhari ya kujikinga na maambukizi. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu Mheshimiwa Spika. Tumeanza kutumia watu wanaitwa community health workers ambao tumeshawarasimisha rasmi katika jiji la Dar es Salaam na Benjamin Mkapa tumeajiri 400, lakini pia tunatumia vikundi vya kijamii. Kwa hiyo lengo letu kila halmashauri tutakuwa na community health workers katika ngazi ya vitongoji, pamoja na mambo ya corona, lakini pia watahamasisha mambo ya malaria, kifua kikuu, afya ya mama na mtoto. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tutaendelea kutoa elimu kuhusu matumizi ya tiba asili, tusidharau. Tunacho wizara kitengo cha tiba asili na tiba mbadala. Kwa hiyo kubwa ni kutoa maelekezo sahihi na elimu sahihi kwa wananchi jinsi ya kujikinga na janga hili. Rafiki yangu Pareso amesema suala hili hatukujiandaa. Naibu Waziri amesema vizuri. WHO walifanya assessment. Tuliandaa contingency plan yetu, preparedness na response kwa COVID-19. Lakini amesema pia Mwigulu, hili ni janga. Hizo nchi zenye kila uwezo tunaona jinsi wanavyohangaika. Kwa hiyo tulikuwa na a very good contingency and response plan ya COVID-19. WHO wakatuambia katika nchi za SADC Tanzania tuko vizuri. Tena wakatumia neno well prepared, tukasema no, labda when you compare Tanzania with other countries in the region. Kwa hiyo tulijiandaa katika level ambayo tulijiandaa, na ndio maana tulifundisha wataalam, ndio maana tulinunua vifaa tiba, ndio maana tuliandaa maabara yetu kwa ajili ya kupima ugonjwa wa corona. Lakini mwisho wa siku ni janga, tumeona wenye uwezo tu wanahangaika. Kwa hiyo sisi tutaendelea kama alivyosema naibu waziri kuchukua kila hatua ambayo ili kupunguza madhara na hatari ya ugonjwa huu. Suala jingine anasema rafiki yangu Pareso kwamba hili ni la kisiasa, tunalifanya kisiasa. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, lolote ambalo mimi naongea, Mheshimiwa Waziri Mkuu anaongea, tunakuwa tumepata ushauri wa wataalamu. Tuna National Technical Task Force ambayo inaongozwa na mganga mkuu wa serikali, mwenyekiti mwenza ni WHO, Ina wataalamu wa kila masuala ya ufuatiliaji wa magonjwa, wataalamu wa maabara, wataalamu wa case management, matibabu, wataalamu wa risk communication, community engagement. Kwa tunao mfumo mzuri wa nchi wa kuhakikisha kwamba tuna respondi kwenye corona.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.